Yesu, lakini hawajawahi kujitambua, ndio maana shetani anawaonea. Na vile vipengele ambavyo tumekuwa tukijifunza, Mungu ataendelea kutusaidia kadri siku zinakwenda. Kitambo ifike Jumapili, kuna mambo makubwa Mungu atakuwa amefanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu ni halisi, Mungu wetu yupo na anaishi. Na kitu moja nataka nikwambie, ukizielewa kanuni za Mungu baada ya kujitambua, yaani wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Sema amina. Na nimesema hivi, kitu ambacho kinatusumbua sisi Wakristo wengi sana, tunaokoka na tunasema tumempokea Yesu, lakini hatumuelewi ambaye tumempokea na namna anavyotubadilisha. Kama tukielewa, Mungu atafanya mambo makubwa sana katika maisha yetu. Na nataka nikwambie kitu ambacho Mungu anataka akione katika moyo wako ni imani. Imani ni kitu cha muhimu sana, maana pasipo imani huwezi ukamwona Mungu. Pasipo imani hata tukufundishe vipi haitakusaidia. Lakini imani pia ndio inaweza ikabadilisha. Najua kuna wakati mmoja nisikia mtu mmoja akisema hatuendi mbinguni kwa matendo, kwa sababu ya matendo yetu, lakini tunaenda kwa imani. Sasa mtu anaweza akachukua hiyo maandiko akatafsiri vibaya, akaanza kufanya dhambi, akasema najua kwa sababu tuende mbinguni kwa matendo, hata dhambi unaweza kufanya. Imani ndio inakupa nguvu ya kuishi bila dhambi. Kwa sababu ukiamini kwamba wewe huwezi kuishi bila dhambi, utatenda dhambi. Lakini ukiamini kwamba nimebadilishwa na Kristo na mimi nimezaliwa upya, mimi ni mwana wa Mungu, kuna uwezekano usitende dhambi tena, na inawezekana kabisa. Sema amina. Ndio maana kitabu kile cha John ile sura 3 mstari wa 9 inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na nani? Na Mungu. Yaani uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Na niwakumbushe tu ni kwamba unastahili mbingu zikikuangalia zione DNA ya Mungu ndani yako, kwa sababu tulizaliwa na DNA ya mwanadamu wa mwili na tukabeba matatizo yake, mambo yake yote, lakini Yesu amekuja kurejesha ule utawala ambao Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu kwa asili yake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukazungumzia, sitaki kurudi kule nyuma tena kwa wale ambao hamkuwepo, lakini naamini kadri tutakapokuwa tukiendelea kufundisha, Roho Mtakatifu ni mwalimu, ataendelea kukusaidia na kukufunulia mambo mengi. Lakini nataka nikwambie, zishike kanuni ambazo nilikuwa nakwambia jana. Mambo mawili ambayo hayaachani. Ukishabadilishwa, ukishakuwa mtoto wa Mungu, kuna kule kukua kwa kujifunza neno la Mungu ambalo linakupa ufahamu na linakupa maarifa. Alafu unaingia pia kwenye maombi. Maombi yanatoa nguvu. Sema amina. Alafu zile nguvu za Mungu zinaumbika ndani yako. Kuna wakati hutahitaji Mungu atoke mbinguni ama atoke kuzimu aje akusaidie, lakini wewe mwenyewe unaweza ukacreate chochote unachokitaka kwenye maisha yako. Sema amina. Kwa hivyo mimi ombi langu kwa Wakristo, ni vizuri tukatambua, si vizuri sana ungojee wakati wa tu kwamba jana nilisema. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilisema nini? Yaani unapojifunza neno linakupa ufahamu, linakuelimisha kuhusu kanuni za Mungu, linakuambia ni vipi unapaswa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linakutengeneza ili uweze kukaa katika njia za Mungu. Kwa hivyo tuna Wakristo wengi sana ambao ni wasikivu wazuri, lakini si katika utendaji. Kwa hivyo sio kusikia tu, lakini pia kwa kulitenda lile neno. Then ukishalitenda lile neno, sasa mtafute Mungu kwa bidii, na usimtafute tu wakati wa shida zako. Wacha ifike mahali ujitambue kwamba kuna maombi ya, nilisema kuna maombi inaendana na class. Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Kuna kile class ambacho alikuwa anaongea nacho. Nikupe mfano mmoja mzuri na nimeuzungumza tena wakati mwingine. Wakati Yesu alikuwa akienda kuomba siku 40, hakuwa anaenda kuomba kwa sababu alikuwa na shida. Lakini kitu gani ambacho alikuwa anahitaji? Alikuwa anahitaji nguvu ndani yake. Ndio maana Yesu alipoanza huduma, hakuna wakati aliombea mgonjwa. Hakuna wakati aliombea watu shida zao. Alikuwa anatamka vitu vinafanyika. Sema amina. Sasa ni vibaya sana Mkristo uokoke, umekaa miaka 5 kwenye wokovu, bado unaomba kwa ajili ya shida.
Ifike mahali ukomae, ujue kuna wakati sasa wa kumtafuta Mungu, si kwa sababu nina shida, lakini kwa sababu nataka kutengeneza mahusiano na Mungu wangu, ni kwa sababu nataka kumwelewa Mungu. Sema amina. Ni kwa sababu nahitaji nguvu zake, kwa sababu maombi yanakupa nguvu. Ndio maana tuliposoma kile kitabu cha Mathayo ile 17 kuanzia 14, tuliposoma pale tuliona vile wale wanafunzi walishindwa kumtoa yule pepo. Wakati Yesu anapokuja, mzee anamfuata Yesu anamwambia, nimeletea wanafunzi wangu nani wanafunzi wako mgonjwa wangu, wakashindwa kumponya. Na Yesu akawageukia akawaambia, nitakaa na ninyi mpaka lini? Mbona mmekosa imani? Lakini wanafunzi walikuwa najua si kwamba walikosa imani, walikuwa nayo. Sema amina. Hebu sema walikuwa nayo. Najua ukisoma maandiko ukikimbia huwezi ukaelewa kitu. Lakini kuna wakati ukisoma maandiko lazima ukae chini utafakari, hii inamaanisha nini? Kwa nini walimuita Yesu akamuuliza tuambie ukweli? Inaweza kwa nini tulishindwa kumtoa yule pepo? Sio angetosheka tu na kwamba Yesu aliwaambia hawana imani. Walijua imani walikuwa nayo, lakini kuna kitu ambacho walikosa, ni maombi. Sema amina. Mstari wa 21 ikasema kwamba mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hivyo ukiona mtu anafunga na kuomba analia, si kwa sababu ana shida, lakini kwa sababu anahitaji uwepo wa Mungu maishani mwake. Sema amina. Kwa hivyo kuna zile process za kujifunza neno. Kitabu cha Ayubu ile sura 22 mstari wa 21 nataka usome tusikie hapo. Alafu tutatoka hapo tuendelee kujifunza mambo mengi ambayo yatatusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen yako iwe kubwa.
Amen.
Mtu anisomee kitabu kile cha Ayubu 22 mstari wa 21.
Nasoma neno la Mungu linasema, jue sana Mungu
Ehe. Nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Endelea bado mstari mmoja.
22 inasema, uyapokee tafadhali mafunzo
Ehe. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na ya maneno yake yaweke moyoni mwako.
yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Asante, Mungu akubariki sana. Kwa hivyo unapompa Yesu maisha, lazima sasa uanze kujifunza kwake, uanze kujifunza neno la Mungu ili kufanye uendelee kukua. Maana Mungu anatazamia akubadilishe, si kwamba tu umeokoka ubaki tu hivyo, lakini kuna mabadiliko huwa yanatokea the more unapojifunza neno la Mungu, linaanza kukufungua macho. Neno la Mungu ni kama kioo, linakujulisha, unaanza kujitambua, mimi ni mtu wa namna gani. Sema amina. Kwa sababu neno la Mungu hili ambapo tunalisoma hapa ni maneno ya Mungu ambayo ni uhakika na ni halisi. Na maneno haya ukiyasoma kikawaida yatabaki kuwa ni maandiko tu, lakini ukiyasoma katika imani yanabadilika kuwa roho. Sema amina. Sababu neno la Mungu ni spirit, na spirit sikiliza, Yesu akasema hivi, maneno haya ninayowaambia, alisema maneno haya ninayowaambia ni roho, na roho ndio itiayo uzima. Maana mwili pasipo roho hauwezi kuwa hai. Kwa hivyo hili neno lina uhai, lina maisha yako, lina kila kitu ambacho unastahili kufanya kwa hii dunia ili uweze kushinda. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujiuliza kwa nini Yesu aliambia wanafunzi wake, nendeni duniani kote mkawafanya watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na kuyashika yale ambayo niliwaamuru? Bwana Yesu asifiwe. Hakuambia wakatengeneze washirika, aliwaambia wakatengeneze wanafunzi. Ukiwa kanisani na unajua kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi, unajua uko darasani, kuwa unajua kabisa kuna kitu ninakisomea, kuna target niko nayo. Lakini ukiwa members, ukiwa tu mshirika, hauna kitu na target, kwa sababu uko na unaondoka. Lakini mwanafunzi anasoma jambo ambalo anajua akishahitimu atalifanya. Sema amina. Kwa hivyo Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa anawafundisha, na baada ya kuwafundisha, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 10, akachagua baadhi ya wanafunzi 72. Alikuwa anawapa practice aone kama kweli wamequalify. Je, wameelewa na kile ambacho amewafundisha? Akawaambia nendeni katika vijiji, ama mwende huko, mwende mwahubirie watu. Akawaambia ponyeni wagonjwa, takaseni waliokoma, fufueni. Na wakaenda.
Wale wanafunzi walipokuwa pale wakaanza mishoni yao, pepo zilikuwa zinaondoka, watu walikuwa wanapona. Sema amina. Na ujue walikuwa hawaombi, tayari walikuwa tayari wako na nguvu liko ndani yao. Kwa hivyo ikifika ni kwenye huduma, hatuombi, tunakutangazia na tunakutamkia, na wewe pia unaweza ukatamka. Sema amina. Kitabu cha Marko ile sura 16 kuanzia 15 inasema hivi: akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na anasema kwamba ishara hizi zitafuatana na kila aaminie, sio aposto, sio nabii, sio mchungaji, sio mwalimu wala mwinjilisti. Inasema kila aaminie, ishara hizi zitafuatana naye. Kwa hivyo huwezi ukawa wewe ni mtoto wa Mungu na ukawa hauna nguvu ndani yako. Lazima uwe na nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako. Sema amina. Nguvu ambayo itakupigania vita vyako, nguvu ambayo itakusaidia katika uchumi wako, nguvu ambayo itakusaidia kuishi katika ndoa yako. Leo tuna Wakristo ambao wanafanya divorce, na ukimuuliza inakuwaje unafanya divorce, anakuambia pastor, hujui, labda nijikupatia kiatu changu huwezi ukaelewa kile kitu ambacho nilikuwa nimevaa. Mimi sijui kiatu, najua uwezo wa Mungu. Sema amina. Maana hatuishi kwa mawazo, hatuishi kwa akili, tunaishi kwa imani. Maana imani ndio inakuwezesha kufanya mambo yote. Wa kwanza kuwa na imani ni nani? Ni Mungu. Alisema dunia iwepo na ikawepo. Akasema viumbe vyote vifanyike, vikafanyike. Kila kitu kikatokea kwa jinsi yake, kwa namna alivyotamka. Kwa hivyo alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano wake, amwakilishe yeye. Ndio maana akampa vitu vya hapa angani, vya hapa ardhini na vya chini ya maji, avitawale, alafu yeye atulie. Kwa hivyo kila kitu ambacho mwanadamu alikuwa anahitaji kilikuwa chini ya uwezo wake, kwa sababu mtawala haombi, mtawala anaamrisha. Mwambie jirani yako, mtawala haombi, mtawala anaamrisha. Sema amina. Sasa ukiona wewe unajiombea shida zako kila wakati, bado hujakuwa mtawala. Inawezekana wewe ni mtawala, lakini bado hujajua mamlaka ulionayo. Ni vibaya sana uwe mtawala na hujui mamlaka ulionayo, watakuonea japo kwamba wewe ni mtawala. Sema amina. Ndio maana shetani anaweza kaonea Mkristo aliyokuwa hajatenda dhambi, si mwizi, si mwasherati, lakini shetani amemwatamia kwa sababu kuna ufahamu ambao hana. Sema amina. Mwambie jirani yako, pokea roho ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani kile kitu ambacho anakazana nacho sana, ndio maana wakati mwingine unaweza ukaingia kwa internet na ukasoma mambo ya udaku, ukasoma message refu, lakini ukiona message ya mtumishi wa Mungu ambaye ni refu ina maneno ya Mungu, huwezi ukasoma kwa sababu shetani anakuzuia. Ukiingia kwenye Biblia ukisoma maandiko, unasoma andiko moja unaanza ukiamka usiku unaomba, unasema Baba katika jina la Yesu. Shetani anapambana, maana anajua katika maeneo hayo ndio uungu utaumbika ndani yako. Na uungu kishaumbika, yeye yuko kwenye mashaka, maana utampiga, hana uwezo juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kitabu cha Wakolosai sura 3:16 nasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Hilo neno likae kwa wingi ndani yako, ambalo litakusaidia kujielewa, litakusaidia kujua wewe ni nani. Sema amina. Ambie jirani yako halo. Ambie unajijua kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuta vitu vingine vinatusumbua, tunataka kuombewa tu pasipo kujua iko katika uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie wivu, uwe ni mtu wa maombi. Ikifika ni wakati kama huu unaomba. Ikifika saa 8 usiku, saa 6 unaamka unaomba. Kuwe na morning glory za kila wakati, uko hapo unaomba. Ukienda kazini kwako uko full power. Sema amina. Mchaji kuangalia hivi anasikia kupigwa. Yaani unaangalia mtu mpaka unaona anaogopa kutazama kwa macho, anaangalia chini, maana anaona nguvu ndani ya macho yako. Sikiliza, Mungu anapobadilisha mtu aitwe mtoto wake, nilikwambia macho yake yanabadilishwa, hayaoni kikawaida tena.
Miguu yake haitembei kikawaida tena, mawazo yake hawazi kikawaida tena. Anawaza ushindi siku zote, anaona mambo mema siku zote, anaona ninaweza siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujua kuna watu ambao ni maskini kwa sababu ya mazingira ambao walizaliwa? Maana walizaliwa kakuta babu ya babu yake ni maskini, kwao hawajawahi kujenga nyumba hata ya mawe, nyumba ya makuti tu ndio iko huko. Kwa hivyo mawazo yake bado yako kwenye maskini. Ameokoka, lakini anajua ya kwamba amenunuliwa kutoka katika ukoo wao. DNA yao ya ukoo wao ikafutwa, akapewa DNA ya Mungu, akapewa uwezo wa kuitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo lazima fikra zako zibadilike, zianze kuona kama kwetu ni maskini, ninaweza nikawa nguzo kwetu, ninaweza nikabadilisha wajomba wangu, naweza nikabadilisha dada zangu. Sema amina. Mwambie mwenzako inawezekana. Wakati ambapo nilipona ukimwi, wacha nikupe siri. Wakati nilipopona ukimwi nilikuwa na uchungu sana na familia yetu, na nilikuwa mchanga wa kiroho. Nikaenda kufunga siku 3. Ile siku 3 nilikuwa nafunga, nilikuwa na mzigo na familia yetu. Nasema Mungu, familia yetu lazima itaokoka yote. Nikafika nyumbani, na kwa sababu walikuwa hawawezi wakanipinga, maana kwa tu ukiokoka unaweza nyang'anywa hata shamba. Walikuwa hawawezi kunipinga kwa sababu waliona nimepona. Sasa huyu Mungu ambaye ameniponya wanazalishanaje naye? Sasa siku moja nikiwa nyumbani, babangu akaniambia, mwanangu, wewe umeshaokoka, niachie ndugu zako. Nikamwambia, baba, sikiliza nikwambie, wataokoka wote. Nikamwambia tushikane mikono. Akachukua mkono nikamshika. Mama yangu nikamshika. Binti yangu mdogo alikuwa pale anaitwa Judith, tukashikana mkono Alia. Wakati tumeshikana mkono nikasema, Baba, katika jina la Yesu natangaza, siombi. Mwambie mwenzako kuna kuomba na kutangaza. Unajua tatizo ni kuombaomba kila wakati, na mpaka hata Musa aliomba Mungu akamwambia, unaniomba nini? Unanililia kitu gani? Nini umeshika kwa mkono wako? Wacha mamlaka ya Musa ilikuwa katika mikono yetu, iko katika mioyo yetu na katika kinywa chako kutamka mambo. Sema amina. Mwambie mwenzako una mamlaka ndani ya kinywa chako. Mwambie amini iwe haki yako, na tamka ifanyike. Si Biblia inasema kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kinywa hata mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa hivyo unaweza amini gari na kwenda kuna gari likawa haki yako, ukaliconfess na likatokea. Sema amina. Sasa nikasema kuanzia sasa familia yetu yote itaokoka. Mimi nilikuwa namchungulia babangu, naona kumbe hajafunga macho na niangalia hivi na hasira. Sema amina. Tunapoongea sasa hivi wameokoka, wanamjua Yesu. Mmoja ni mama yake yule pale, anamjua Yesu na ni mtumishi wa Bwana. Sema amina. Tukaokoka. Tulikuwa tunasumbuliwa na wachawi hapo kwetu. Kuna wachawi walikuwa wanaturogaga mpaka hata saa nyingine tunachinja ng'ombe tunakuta imefungwa huko ndani. Yaani unajua mchawi ni kitu cha ajabu. Anaroga hata panya. Panya akinenepa anapata shida. Yaani akifika kwako akute kambuzi kamenenepa halali usiku. Sema amina. Mwambie mwenzako uchawi ni mbaya. Na wachawi lazima usikubali wakae mbele yako. Kama ni mwana wa Mungu kweli na unamwakilisha Mungu, usikubali shetani akae mbele yako. Ever ever. In the name of Jesus. Sema amina. Sasa Mungu siku ile nilikuwa nasema iko siku nitanunua gari kutoka na nicheka ukanisumbua kanifanya nini. Sikia kwa vile Mungu alifanya. Nilipoagiza ile gari kwa Yesu Pakasta, ndugu yangu akaagiza Noah. Na kwetu tulikuwa tuwezi kununua hata baskeli. Yaani Mungu alikwenda kubadilisha mambo. Hata kama walikuwa wameweka antena zao, walipopiga kwa nani frequency zao angalie, walikuta mteja wa nambari anapiga hapatikani. Na ukiendelea kupiga utapigwa. Sema amina. Mwambie mwenzako jiamini. Nisikilize. Ndugu yangu ambaye ndio nimemfuata mimi akanunua Noah. Mdogo wangu akashinda Hyundai Vodacom. Nikasema hai, kwani Mungu anatusurprise namna gani? Sema amina. Nikamwambia sasa tunaenda wote nyumbani, mimi nitakuwa mbele, maana mimi ni first born wa kiroho. Sema amina. Nikatembea mpaka samu yangu mbele, ndugu yangu Noah, mwingine Hyundai. Nikasema tunapiga tu, tunasema tuone kama ni warogi. Tuone kama wataturoga. Sema amina. Mwambie mwenzako usiogope mchawi. Yaani ukiogopa mchawi, kwa maneno mengine wewe haujui Ukristo wako.
You don't know who are you. Mwambie mwenzako hivi unajijua kweli? Sikiliza, akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, waende watawale, wamiliki. Nikwambia hapa tutaenda mpaka kule. Na hatupigi goti, tunatamka. Wacha tuombe kwa mambo mengine. Tuambie Mungu atupatie nguvu. Tukishika tunasema tunatangaza, I declare in the name of Jesus. Unatembea mpaka unasema mpaka wangu wa mwisho ni hapa. Unaona tu mtu anakufuata asubuhi anakuambia, "Pastor, nimefikiria tu nikuuzie." Sasa kama mchawi nilikwambia anatumiaga akili, anajua nguvu iliyo ndani yako. Anapokuambia nenda karoge ama nenda kafanye biashara yako, anakuambia nenda kaweke ubani kwa jiko, jifunike, jifukizie uvumba, ukimaliza chukua kamtu katafune, alafu kile kwa biashara yako sema unaitisha wateja kutoka mashariki. Kwani anatumia nani? Si ni wewe? Hata shetani anajua nguvu iliyo ndani mwako. Mwambie mwenzako una nguvu. Tatizo ni kwamba shetani huweza akatumia nguvu yako kwa kutumika upande mwingine. Ndio maana nikakwambia shetani hana kipawa, hana huduma yoyote. Ukiona mwimbaji kama Diamond, kipawa alichonacho ni cha Mungu, lakini shetani anakitumia. Hata naweza nikawa mhubiri mwenye upako na nikatumia ule upako kufanya mabaya. Wangapi umeelewa? Unajua shida tukiona mtu ambaye anaponya wagonjwa tunasema tu huyu ako na Mungu. Anaweza akaponya na kiwete kikatembea, lakini Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako wewe si wa kawaida. Kitabu cha wa nani? Nani alikuwa anasoma? Ufunuo nani? Waraka wa kwanza Yohana sura 3 mstari wa kwanza. Kasome hapo. Mimi naenda tu kirafurafu itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi si wa kawaida. Nimekataa kuwa mnyonge. Nimekataa kujiona mimi ni feki. Mimi ni wa maana. Mimi ni wa mwambie mwenzako sema mimi ni wa maana. Mwambie tena wewe ni wa maana. Huwezi kuwa wa maana kabla hujaona wewe ni wa maana. Unajua kwa nini mtu anakaa pale miaka 45 hajaolewa, anajionaga yeye ni feki. Kijiangalia hivi anasema vile nimeumbwa mweusi. Unamkuta dukani akinunua dawa ya kujiburuza. Sikiliza. Mungu anatumia macho yako, unaona nini? Kile unachokiona ndicho Mungu atakachokifanya kwako. Na afanye akiwa mbinguni, afanye akiwa kuzimu, ako ndani yako. Hebu soma tusikie.
Amen. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili unasema, mpenzi, naomba ufanikiwe.
Sura ya 3 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza.
Soma sura ya 3 mstari wa kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Acha tu hapo. Ni pendo la namna gani aliyetupa Baba tuitwe wana wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, akawabadilisha. Yaani wewe uko duniani unaishi kimbingu. Mwambie mwenzako. Unajua pasa, tatizo tuliko nalo, watu wanangojea Yesu akuje wapate uzima milele. Tunaanzia hapa. Maisha ya ushindi wapi? Hapa. Maisha mazuri hapa. Ikutie wivu hata ukiona mpagani anaendesha gari unasema hapana, na mimi nitaendesha la kwangu. Na Yesu asifiwe. Ufalme wako, mapenzi yako yafanyike wapi? Wapi? Kama wapi? Mbinguni kuna uchawi, kuna umaskini, kuna magonjwa, kuna mazishi. Jielewe. Sema amina. Yaani Yesu alikuwa anafundisha vitu ambavyo watu wengine wanaweza kukosa kuelewa alikuwa anamaanisha nini. Unaposali semeni Baba yetu, kwanza umtukuze Mungu. Sio unaanza kumpigia shida zako. Unajua baba, jana sikuuza mboga, jana nilinyang'anywa mshahara wangu. Mungu kumbuka mali zangu apigwe. Hiyo ndio maombi yako. Lakini Yesu anasema unapoinua mikono yako mwambie Baba unastahili. Wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe. Mimi ni mzima. Hata kama nilala njaa, wewe ni Baba. Hata kama mambo yangu hayaendi vizuri, bado wewe ni mfalme. Ninajua na kusudi na mimi. Lakini tunaenda kuomba maombi ya malalamiko. That's why uungu unatuondokea.
Unabaki empty. Hakuna dhambi mbaya kama ya manunguniko. Iliua Waisraeli jangwani. Ambia mwenzako manunguniko ni mbaya. Mtu ambaye amebadilishwa akawa kama Mungu, ndani yake kuna amani, ndani yake kuna furaha, ndani hata wewe unazaa. Kuna mtu unaweza kuona ni jambazi unataka afe, Mungu anaona akiwa mtume kesho. Wangapi wameshaiona ibada za kuua maadui? Tuma mbegu, adui zako watachoma moto katika jina la Yesu. Maadui wanaokutesa, wanaoharibu ndoa yako, tunaenda kuwaua, na watu wanatuma mbegu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 6:27, wapendeni maadui zenu, waombeni wanaowaudhi, wabarikini wanao. Wangapi wamelaani maadui zao hapa? Hautasema. Niinue Mungu ndio ajue. Hata nyimbo zinaimbwa, ombea adui yako aisishikuni. Na zingine mimi sipiganagi mwenyewe. Unajua siku hizi nyimbo ni taarabu. Siku hizi nyimbo zimekuwa taarabu. Wanaoziimba wanunua hawanunui wapate message ya mbinguni. Wanazinunua kuzomea jirani. Do you know what I'm saying? Sema amina. Si unanunua nyimbo unafungua sauti kubwa. Mwenzio sipigane mimi mwenyewe. Ninapigana. Kwa sababu mlikosana jana kwenye sinki huko ndani. Sikiliza, hata kama mtu ni mbaya, Mungu anamwangalia kwa macho ya upendo. Anataka abadilike. Anataka amjue. Siwe mwana wa Mungu basi ukae hivyo. Haleluya. Mimi hata unikosee, mimi sijui kama naweza kuwa na hasira na wewe. Mungu alinisaka. Kweli nasema kweli. Mungu alinibadilisha. Nilikwambia ukiona unang'ang'ana kuacha dhambi, ukiona kuna vitu fulani bado unang'ang'ana kuachana navyo, bado hujapata uwezo wa kubadilisha kuwa mwana. Kwa sababu nguvu, kile kinafanya mtu aache dhambi si uwezo wake, ni uwezo wa Mungu. Maana Mungu akishakupa DNA yake, uitwe mwana wa Mungu, dhambi huzioni tena. Warembo hata wakikaa, hata wavae huku wakae huku watembee hivi, wewe unapita tu kawaida. Sema amina. Unaweza ukaangalia ukasema sawa tu, endeleeni. Lakini na Yesu, sema amina. Haleluya. Mwambie mwenzako wewe ni mwana wa Mungu. Ni upendeleo Mungu alikupa. Wewe si wa kawaida. Kwa hivyo tamani sana kuomba, tamani sana kujifunza neno. Tuna watu kwenye Biblia ambao tunaweza tukatoa mfano wako. Sitaki kwenda kwa hiyo maandiko. Tuna wakina Esther, tuna wakina Nehemia, tuna wakina, yani tuna watu wengi ambao waliomba. Kwa mfano mzuri nikupatie mfano. Ukisoma kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 sura ya 17, Biblia inasema kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii, akaomba mvua isinyeshe na mvua isifanyeje? Lakini ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 sura ya kwanza na kuendelea, haisemi aliomba, alisema mvua isinyeshe isipokuwa kwa neno lao. Sasa inamaanisha nini? Hakuenda kuomba mvua isimame, alikuwa ni mwombaji. Kwa hivyo nguvu yake Mungu ilikuwa tayari ndani yake na alijitambua yeye ni nani. Leo hata sisi wahubiri tunakosea wakati mwingine, tunajipendekeza kwa serikali ndio tupate kibali kwa watu, lakini wakina Elia walikuwa sio hivyo. Alikuwa akitokea mjini mpaka rais anatumana kaulize huyu jamaa ametokea anataka nini? Maana kuna jamaa akitokea tu kuna hofu nchi nzima. Sema amina. Yaani mtu akiingia kanisani anaingia akiwa anatetemeka hata kama ni rais, maana ameingia mahali ambapo pasipokuwa na uwepo wa kawaida. Mimi pale niliombea ukimwi palikuwa pa ajabu. Yule pastor nampenda mpaka leo. Huyo pastor alikuwaga hivi, akigundua wewe ni mtu mkubwa kwa serikali umekaa hapa, mpaka nilikuwa nawaoneaga wakubwa huruma. Okay, anasema watu wasimame, watu wasimame, wageni wasimame. O, mimi ni mbunge wa Marakwet. Nilikuwa nimeangalia kanisa kwa TV nikaona nikuje hapa. Maana aliombea watu wengi sana wa serikali walipona. Akishajua huko hivyo alikuwa anakuambia beba kiti kile pale. Unataka kupona, tembea hivi ukikimbia nacho. Anakimbia nacho anazunguka, anamwambia bado. Akimaliza mwambie umepona. Nataka ufahamu mamlaka ya serikali uliacha pale nje. Hapa ni mamlaka ya Mungu. Amen. We, nikasema huyu jamani kiboko.
Unajua kuna mtu akiingia kanisani anataka jina cheo chake. Ndio maana hawezi kupata kitu. Anakuona tu ni mtu wa kawaida. Lakini akiingia kwa sababu anamtaka Mungu. Sema amina. Amen. Mwambie jirani yako wewe si wa kawaida. Okay. Tunaenda kwa maandiko mengine sasa. Wacha nifungue kitabu. Kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia katika kuinua nguvu za Mungu ndani yako. Tumeona kuna kujifunza neno linakupa ufahamu, maombi pia inakupa nguvu, na kuna kitu kingine, kwa sababu kuna kanuni ambazo ukizifuata lazima nguvu ya Mungu itaumbika isiyokuwa ya kawaida ndani yako. Sema amina. Na nimesema Mungu anaitazama imani ndani yako. Chochote unachokifanya lazima kithibitishe imani ulionayo. Na pasipo imani hakuna vile unaweza ukafanya kitu ambacho kitampendeza Mungu, kwa sababu utafanya nusu. Mahali ambapo Mungu anataka upoteze ndio akupe, huwezi ukapoteza, kwa sababu unashikilia, ukifikiria, unajaribu kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Imani maana yake ni kuhatarisha. Mwambie jirani yako, imani ni kuhatarisha. Nimeona watu wamesema polepole kwa sababu hawajui. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndio unielewe. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Petro. Alimwona Yesu anatokea kule akitembea juu ya maji. Kawaida Yesu alikuwa anafanya mikutano, akifanya mikutano anaondoka anaenda kuomba. Akawacha peke yao, wakaingia kwenye bahari, wakawa na mbishi, wanasema mbishi wa upepo mkali na dhoruba. Na Biblia inasema wakaanza kutaabika wakiwa kule kwenye bahari. Ghafla wakamwona mtu anatokea kule, wakadhani ni mzimu, lakini wakawaza inaweza kuwa ni Yesu. Petro akamwambia Yesu, ikiwa ni wewe niruhusu nitembee kwa miguu, maana alijua kama ni Yesu kweli ninaweza nikatembea. Yesu akamwambia ni mimi, njoo. Jamaa alipokanyaga maji ni kama mawe. Hasa shida ilitokea hapo. Na hiki kitu nataka kikuingie kikusaidie. Na hiki ndio kinaharibu Wakristo wengi. Badala ya kufuata ile sauti alisikia, akaangalia dhoruba. Akaanza kuona mashaka. Kuna Mkristo unakuwa mnyonge kanisani mpaka unafika mahali unakata tamaa na huyu Yesu. Kwa sababu hauangalii ukubwa wa Yesu, unaangalia ukubwa wa shida zako. Kwa maneno mengine, mtu ambaye amebadilishwa akawa mwana wa Mungu na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake na anajifahamu vyema, huwa hana tatizo na jambo lolote linalotokea kwenye maisha yake. Ili mradi anajua hatujaachana na Mungu. Ili mradi anajua anatembea katika njia za nani? Za Mungu. Hana shaka hata itokee nini. Mimi ungenikuta wakati sipati watoto na nyumbani hakuna pesa ya kulipa hata nyumba, natembea mguu naenda Gikomba, lakini kihubiri naona nafanya hivi na sasa ya kuwa mchungaji nasema Yesu yuko. Sema amina. Na sina chochote na sina watoto. Alafu mtu anatembea nyumbani kwako na kuuliza, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na watoto wako wameenda wapi? Ama wameenda shule? Namwangalia hivi namwambia wapo tu, wapo wapo tu. Hebu sema wapo wapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sikuangalia ile dhoruba, nikaangalia Mungu na kanisaidia. Na wewe leo Mungu wiki hii lazima akutengeneze uwe kitu kingine. Mwambie mwenzako lazima utakuwa kitu kingine. Naomba Mungu akupe roho nyingine ambayo itakufanya usio wa kawaida, ambayo itakufanya ukitembea wewe si hata wachawi wakikuona wanakimbia mbele zako, magonjwa yakikuona yanajisapia. Bwana asifiwe. Mtu asiyekuwa kawaida hata akienda kwa daktari wampime ugonjwa sasa hivi wamwambie ako na TB, anasema anabadilisha kuanzia sasa hii, mimi sina TB, nina afya. Na ukienda kupima unakuta imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia katika kuweza kuinua uwezo wa Mungu maishani mwako ni dhabihu zako. Hebu sema dhabihu. Sema dhabihu. Yaani kwa maneno mengine, sadaka zako. Sadaka pia inamwataki Mungu kwenye maisha ya mtu. Lakini sizungumzii ile sadaka ya lazima.
Nazungumzia sadaka ya imani. Katika Biblia tuna vipindi vitatu. Kuna kipindi ambacho kuna mtu anaitwa Abili, kuna mtu anaitwa Kaini, kuna mtu ambaye anaitwa Nuhu, kuna mtu ambaye anaitwa Abraham. Hawa watu waliabudu Mungu without law. Kulikuwa kuna sheria yote ambayo iliwalazimisha kumwabudu Mungu. Walimtolea sadaka bila sheria yote. Kukatokea kipindi cha kina Jacob, yaani cha Israeli, ambacho walipewa sheria. Sheria ilikuwa inalazimisha Muisraeli amfuate Mungu pasipo kutaka. Sijui kama unielewa. Yaani kwa mfano mchungaji wako aseme lazima ufike Jumapili kanisani saa 2, usipofika utapigwa mawe. Sasa wewe ukija kanisani saa 2, mwili ndio uko, lakini roho yako haipo. Ni mawe uliogopa. Sijui kama umenipata. Kwa hiyo Waisraeli walipewa sheria, maana Mungu aliwaita watu wenye shingo ngumu. Walikuwa ni watu ambao hawakutii hata kidogo. Hata kama walikuwa kwenye kusanyiko wanamwabudu Mungu, ukweli ni kwamba ni mwili ulikuwa. Ndio maana inaitwa sheria ya mauti, sheria ya mwili. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amekuja Yesu. Yesu amekuja na kitu kingine ambacho nataka nikusaidia, kitakusaidia. Hajakuja kuvunja chochote. Maana ukishamwamini Mungu, kitu cha kwanza Mungu anachoangalia ndani yako, je, unampenda? Unamwamini ama unamheshimu? Mambo mangapi? Matatu. Ukitoa sadaka kwa sababu unaogopa laana, haikupi baraka. Lakini ukitoa sadaka kwa sababu unampenda Mungu na unaamini, inakupa baraka. Ngoja nikupatie mfano mmoja. Kitabu cha Luka, ile sura ya 21, kuanzia sura ya kwanza. Kuna siku moja watu walikuwa wanatoa sadaka. Wakaenda wakaanza kuzitoa pale madhabahuni. Nafikiri mchungaji leo angesimama hapa angalia vile umetoa, ungesema huyu mchungaji ni mlafi, anapenda pesa. Lakini Yesu alisimama akachungulia, akaziona. Alafu kukawa kuna mwanamke mmoja alitoa senti 2. Na wengine walitoa vibunda kwa sababu walikuwa na mali nyingi. Yesu akauliza wanafunzi wake, ni shilingi ngapi? Umekuta iko sawa? Ha? Tukuta iko sawa, nasema pesa sio hiyo. Ha? Iko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akauliza, katika wale ambao wametoa zile fedha zote na yule mwanamke mjane ambaye hana mume, hana account na hana akiba, akatoa senti 2, kati ya wote ni nani aliyebarikiwa? Hawakuweza kumjibu. Yesu akawaambia, nawaambieni ukweli ya kwamba yule ambaye ametoa senti 2 ndiye amebeba baraka kuliko watu wengine wote. Ngoja nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine walitoa mabaki ya fedha zao. Yaani wametoa fedha lakini si katika imani, pesa ziko nyingi. Maana imani ni kuhatarisha. Imani ni kujisacrifice. Imani ni kubaki peke yako. Sema amina. Akamwambia yule mwanamke ndio ametoa, amepata baraka kwa sababu ametoa vyote alivyo. Alichoona Yesu, aliona imani. Uelewe vizuri. Sema amina. Maana alitoa kila kitu, hana akaunti, hana mume, hana rafiki wa kumsaidia. Lakini akasema kwa sababu ni Mungu, hata kama nitapeana hichi chote nilicho nacho, sitalala njaa. Mungu atanikujia.
Amen.
Sema amina. Sadaka ama dhabihu ya namna yote unayotoa ina nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ngoja nikufundishe. Jana nilikwambia habari za Kaini na Habili. Nikakwambia Kaini ndio wa kwanza kutoa sadaka. Kabla dunia haijaanza kulitia jina la Bwana, kabla madhabahu haijajengwa duniani ya kuita ya kumwabudu Mungu, kitu cha kwanza kilitangulia ni sadaka. Kwa sababu Kaini ndio wa kwanza kwenda kutoa nini? Sadaka. Unadhani Kaini asingeenda kutoa sadaka wangekosana na Mungu? Hawangekosana na Mungu. Lakini alichofanya, alifanya makosa kwa kwenda kutoa sadaka pasipo kuelewa kama kuna watu wa kuheshimiwa, basi Mungu ni wa kuheshimiwa kuliko vitu vyote.
Kwa hivyo lazima sadaka yake ingeonyesha heshima kwamba ni Mungu ninaenda kumpa sadaka yangu. Sema amina. Akatoa yale mahindi yameoza, akaenda kwa waru, sijui kuna sema nimesahau Kiswahili chake. Asante, viazi. Akaenda kwa ndizi, akatoa zile ambazo za mwisho mwisho akapeana. Kaini naye akaenda akafungua mazizi yake, sijui ni punda, sijui ni kondoo, sijui ni ng'ombe. Ile kubwa inakaa pande hii ya Mungu, ile konda hiyo ni yangu, ile kubwa ni ya Mungu. Akapelekea Mungu. Sikiliza, hata kwenye shughuli zako unazozifanya unahitaji nguvu ya kukufanikisha ili ufanikiwe. Sema amina. Sio useme tu ninaamini. Imani lazima iwe na kanuni. Mama mwenzako, imani ina kanuni zake. Nilikwambia hakuna malaika aliyewaambia watoe sadaka, hakuna kuhani, hakuna pasta, lakini inaonyesha jinsi sadaka ilivyo na umuhimu, ilivyoumbiwa mioyoni mwao. Alipotoa zile sadaka akamaliza, Kaini naye akaenda kaanza kupanda mbegu zake. Jamaa naye akaanza kupeleka mifugo yake, wakitoka kule wakirudi wanarudi wakiwa wengi, wamejaa. Jamaa kaanza kusema sasa kinachoendelea hapa nini, nitakuwa maskini afu jamaa atakuwa tajiri. Wivu kaanza kumuingia. Hebu tusome ya maandiko, kitabu cha Mwanzo 4 sura ya kwanza, tusome mpaka mstari wa 6. Kilichomfanya
Nasoma Mwanzo 4:1 inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Endelea.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Endelea.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Uso wako.
Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde.
Achia tu hapo. Yaani asingelikwenda kutoa sadaka wasingegombana na Mungu. Lakini alipoamua kwenda kutoa sadaka angepaswa kujua Mungu ni wa kuheshimiwa kuliko chochote. Ukimpenda mtu na akawa rafiki yako na unauthamini na unataka kumsurprise na kitu, kuna kitu unaweza ukampa ikabidi kukosana. Aulize, kwani amenionaje? Ameniletea hiki kitu, amenichukulia mimi vipi? Kwa hivyo Mungu alikubali sadaka ya Kaini. Nguvu ya Mungu ikaambatana naye, kila alichokifanya kilifanikiwa. Sema amina. Ng'ombe zake ziliongezeka, kumbuzi zake ziliongezeka, mwenzake akasikia wivu. Kumbuka, hakuna sheria iliyowalazimisha waende wafanye hicho kitu. Hawakuhubiriwa watalaaniwa wasipotoa, lakini ni ibada walioitoa wao wenyewe kutoka ndani ya mioyo yao. Akatokea mtu mwingine anaitwa Noa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 anzia mstari wa 8. Baada ya mvua kukauka duniani, nakumbuka Mungu aliambia Noa aweke kila kiumbe wawili wawili kwenye safina. Sema amina. Weka some mwenyewe, mimi sitasoma. Wakati mvua imekauka, Noa nani, safina imetua duniani, Nuhu akatoka akatengeneza madhabahu. Biblia inasema kwamba akatoa kila kilicho safi. Hebu sema safi. Unajua Wakristo ukiwaambia wajitolee kwa mioyo yao hawako tayari. Lakini ukiweka mchanga hapa ukisema unauza milioni, Mungu ataua mchai wako, anatoa. Sijui kama unaelewa. Penye giza ndio imani yao inaingia, lakini penye mwangaza imani yao inahepa. Si Mungu akurejeshe hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mkristo akiambiwa mafuta inauzwa milioni 1, milioni 2, ako ready hata kukopa. Lakini sadaka ya moyo, sadaka ya imani, sadaka ya kupenda, sadaka ambayo si ya kulazimishwa, kwake haipo. Na hiyo ndio sadaka ambayo inambariki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mesikia hapo? Noa akatoa viumbe vilivyo safi, kila kiumbe kilicho safi, akaenda akateketeza. Harufu ikaenda mpaka ikafika mbinguni. Mungu akasikia harufu nzuri ya sadaka zilizotolewa. Wacha nikwambie, kwa sadaka ya Nuhu ndio inanifanya mimi na wewe tuwepo leo. Maana Biblia inasema kwamba alipoona ile sadaka tu imetolewa na alipoona harufu nzuri imemfikia mbinguni, akasema sitaangamiza dunia tena kwa maji wala kwa moto, na muda nchi dumupo, majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakoma. Yaani kuna kitu unaweza ukakifanya biashara yako kusiwe, watu wakisema Januari, kwako hakuna Januari. Kwa Mungu hakuna majira ya Januari wala Februari. Wakati watu wanasema ni kubaya, pesa inaingia. Sema amina. Wakisema ni kubaya, Mungu anakupa ma connection. Unajikuta Ulaya kwa jina la Yesu. Maana nimesema utajikuta Ulaya kutoka nyamaza, maana huko ni mbali. Hey, wangapi na mimi utapanda ndege hapa? Are you sure? Na utaipanda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema majira ya kupanda na kuvuna hayata. Yaani jamaa, wacha nikwambie, mimi nimejifunza kumpatia Mungu. Nina mtoto wangu wa kiroho kwamba ni Pastor Emmanuel, wananijua. Mimi nilitoa hata shamba langu lina thamani ya milioni 45, nikalipeana kwa kanisa. Na mimi sina pesa, mimi sina wala biashara nafanyaga. Utajiri wangu ni imani nilionayo. Mwambie mwenzako Allah. Mimi naweza kafanya kitu mpaka mtu akauliza, huyu jamaa tukiangalia hana capital. Alifanyaje huyu jamaa? Lazima awe ni mchawi. Si Yesu tu anaye bana. Asitudanganye. Maana imani ni kitu ambacho kwa macho ya kawaida huwezi ukaona. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu amenipa mke ambaye huwa hanizuilii kwa chochote. Nakumbuka siku moja nilipata pesa kwa mara ya kwanza. Mkumbuka nilioa mke wangu, tulikuwa hatuna godoro la kulalia. Godoro lilikuwa tumeweka ile masara ya Gikomba, zile nguo za mtumba huko chini. Kuna godoro lilikuwa katika kama mikate. Sasa tunalaza hapo tunalala. Mke wangu anamkaa tu ananiambia mgongo unauma. Na ukumbuke huko nyuma alikuwa anafanya kazi ya maid, analetea hela za kulipa nyumba. Sina pesa. Mungu alipoanza kunibariki, pesa ya kwanza nikapata, nakumbuka ilikuwa ni 50,000 ya Kenya. Nikamwambia mke wangu, nakuomba nikuulize swali. Mimi najisikia kwenda kununua vyombo. Na si kwenda kununua vyombo ni hubiri, maana mimi mambo ya kuhubiri kwa sijui. Nimtafute mchungaji ambaye atakwenda kuhubiri, lakini mimi anipatie tu microphone niseme Yesu aliniponya ukimwi. Nikaenda nikanunua keyboard, nikanunua microphone, nikanunua speaker. Nikaita mchungaji mmoja nikamwambia njoo bariki hizi vyombo na nataka wewe ukienda kuhubiri hizi vyombo tunatembea na wewe. Yaani mimi niseme tu nimeokoka, Yesu aliniponya ukimwi, sema haleluya. Nikisema mwaga hiyo roho hivyo nimepona ukimwi, basi najua watu wameelewa. Mama aliniambia kama ni Mungu amesema nenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametubariki. Mungu ametusaidia. Kuna wakati ambapo niliacha biashara zangu zote. Nikamwambia mke wangu sasa sifanyi tena biashara, Mungu amenipiga. Maana Mungu alikuwa analazimisha niache biashara na kukuta na mimi tunabishana, akaanza kupiga zile biashara, nikabidi nisarende. Mke wangu alikuwa na wasiwasi kweli. Akaniambia sasa tutakwendaje? Nikamwambia usiogope mke wangu, Mungu yupo. Aliyetupatia hata sasa ataendelea kutupatia, hatutapungukiwa na chochote. Ni kweli hapo katikati kuna kipindi tulipita mpaka tukasema sasa aliacha biashara atakula nini huyu jamaa? Lakini sasa wananionaje? Niko vizuri. Mimi nakutana na mtu ambaye hata simjui, ananiambia pasa nisikie mahubiri yako mali kafurahi, shika ile 30,000 kwenda kule pasa. Namwambia okay. Nimeweza kuwa zamani za pasa nilikuwa nasikia mtu akisemaga, pasa akisema kwenye madhabahu anasema kuna mtu aliniletea 200,000. Acha tuongeza Tanzania. Milioni mia, milioni mbili laki mbili na pesa ngapi za Tanzania? Milioni 4. 200,000 za Kenya ni milioni 4 ya Tanzania.
Sasa ukisikia mtu akisema kuna mtu aliniletea 200,000 na hata simjui, nasema hawa wachungaji hatuenjoy hao. Sasa hiyo hata nimeokoka, nasema acheni kutudanganya. Lakini wakati Mungu alipoanza kuijenga imani yangu, nikaanza kumbe, wakati unapoamini usimpangie Mungu njia atakayokuja nayo. Ana njia zake jinsi atakavyofanya. Sema amina. Wacha nikwambie ushuhuda mmoja tena. Wakati corona ilikuja, kuliwekwa lockdown Kenya. Alafu ikawa kwenye akaunti ya kanisa kuna mambo iliharibika, hakuna pesa, hakuna chochote. Na shetani anakujaga sasa hivi anajua wewe uko hauna chochote. Lockdown ikawekwa, hakuna kwenda kanisani. Ingawa na sisi tulikuwa tunaenda kwa kujificha. Nikafuata mke wangu nikamwambia mke wangu, nikwambie kitu. Hatuna pesa. Hatuna chochote. Lakini Mungu aliyetuita atafanya njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiwa nimekaa tu hivi nikasikia mwenye nyumba amenipigia simu. Akaniuliza, mchungaji, habari yako? Mzuri. Corona inakupelekaje? Nikamwambia corona iko vizuri. Mimi sina shida ya corona. Na mimi sijamwomba msaada wote. Sijamwambia niko na shida. Maana mimi kuconfess shida ni ngumu. Mimi huwezi kuniona nikiwa nachukiaga mtu mwenye roho ya kuombaomba. Kama unayo ikuondokee leo. Roho ya kuombaomba ameongea kitu anachomaanisha ama siku moja kuna wakati nitaka kuhama kwa nyumba, kulikuwa na tatizo fulani. Akamuita mke wangu akamwambia, hivi mtu anawezaje hama kwa nyumba yake? Nikamuuliza, umesemaje? Mtu anaweza hamaje kwa nyumba yake? Nikamwambia, unajua unachokisema? Sema amina. Mtu mmoja ambaye hajaokoka, nikaona ametuma pikipiki imekuja na chakula na kila kitu na 20,000 juu. Mwingine 10,000. Nikaanza kusaidia tena watu wale ambao hawafanyi kazi, nikaanza kuwaita, kujeni, chukua unga hapo, chukua nani hapo. Nikawa sasa tajiri nyumbani kwangu. Yaani ukiwa na uwezo wa Mungu ndani yako hakuna kitakachopungua. Mwambie mwenzako hakuna kitakachopungua. Yaani hata sadaka unazozitoa zina reflect wakati ambapo kuna mambo hayaendi sawa, Mungu anatuma malaika. Nasema huyu ni mwanangu. Kama Elia alipelekewa chakula na kunguru, si hata leo kunguru wako. Walafi, lakini wanapeleka nyama. Sema amina. Nikaletewa pesa mpaka nikaanza kugawa pesa. Na mimi nilimwambia mke wangu, nikwambie kitu mke wangu, siku yote unapoamua kumfuata Mungu usiweke shaka. Hata wakati utakutana na mahali kuna moto, wewe tembea tukisema Mungu, hii moto unaijua na utaivuka na utaenda na utatokezea kule mbele. Kuna watu wako hapa, unaona maisha yako yamefika mwisho. Wale waliona maisha yako yamefika mwisho wanakuona umechomokea kule mbele. Sema amina. Kuna watu wako hapa hata kupata kazi ni shida. Nakwambia baada ya muda mchache kuna vitu Mungu atafanya kwenye maisha yako mpaka utashangaa. Anza kuona. Ambia jirani yako anza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Akatokea mtu anaitwa Ibrahim. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura 14 kuanzia mstari wa 17. Ibrahim ndio mtu wa kwanza kumpa Mungu 10%. Na hakukuwa na sheria iliyomwambia lazima utoe 10%. Usipotoa umelaaniwa, ama ukitoa umebarikiwa. Lakini alitoa kwa sababu alimwamini Mungu na alimpenda Mungu. Yaani hakutoa kufanya biashara na Mungu. Alitoa kuonyesha imani yake kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Mwambie jirani yako wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Kuna mtu mmoja nilisikia akisema sasa, akiombea Waisraeli. Akasema Biblia inasema tuombee Waisraeli kwa sababu tukiwaombea tutabariki. Kwa hivyo tuwaombee ili wasishindwe vita na Wapalestina, wapige Wapalestina. Nikamwambia ndugu, njoo hapa. Hivi unajua kuna Mwisraeli wa kiroho na wa kimwili? Mungu alipokuwa akifanya mambo alikuwa anayafanya kwa mifano ya mambo ya kiroho. Mwisraeli wa mwili ni tafsiri yake, kuna Mwisraeli wa kiroho anayekuja. Maana yake ilikuwa ni mfano.
Sema amina. Misri inasimamia dhambi, Musa anasimamia Yesu, Kanaan inasimamia mbingu. Ilikuwa inafanywa kwa mifano. Haya, labda utakosa kuendelea. Kitabu cha nani, Wagalatia sura 3 mstari wa 29, anzia 29, 26. Sasa nikamwambia, ukiendelea kufungua hicho kitabu, nikamwambia nisikilize ndugu yangu, unaposema Waisraeli wapige wa Palestina, kuna Mpalestina ameokoka na Myahudi ameokoka, wako meza moja wanakula, utawaambiaje? Umewahi kujua taifa la Mungu ni lipi? Utabana tu kwa Israeli, lakini nataka nikufungue mahali leo. Hebu soma tusikie.
Galatia 3:29 inasema, 26 inasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Anzia 26.
Maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmevaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Hebu sema mimi ni uzao wa Ibrahimu. Mimi ni uzao wa Ibrahimu. Yaani tukishamwamini Kristo na tukibatizwa, hakuna cha Myunani wala Mpalestina, hakuna cha Mkenya wala Mtanzania. Tukishaokolewa tunaitwa wazao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zangu zimeenda, tutaendelea kesho. Tumalizie na andiko moja hapo ndio tuombe. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Alafu tuombe. Kumbuka tunazungumzia kuhusu mtu leo, sijaliongea sana, lakini kesho naamini Mungu atatusaidia tutalizungumzia zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Waraka wa kwanza wa Petro 2:9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule.
Hebu sema mimi ni mzao mteule.
Mimi ni mzao mteule.
Nataka kila kisoma akiweka koma na wewe unarudia. Anza tena.
Bali ninyi ni mzao mteule. Bali ninyi ni mzao mteule. Ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme. Taifa takatifu. Taifa takatifu. Watu wa miliki ya Mungu. Watu wa miliki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake. Mpate kutangaza fadhili zake. Yeye aliyewaita. Yeye aliyewaita. Mtoke gizani. Mtoke gizani. Muingie katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri. Wewe ni taifa la Mungu, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Kuna mtu akikuombea wewe ndio atabarikiwa, kwa sababu wewe ndio Mwisraeli halisi. Mwambie mwenzako wewe ndio Mwisraeli halisi. Baba, najua wewe ni Mwisraeli halisi. Yaani mtu akikuombea tu anabarikiwa, kwa sababu wewe ni taifa la nani? Ukuhani wa kifalme. Wewe ni mtawala. Amen. Kwa hivyo tunapotamani kuona nguvu za Mungu ndani ya maisha yetu, tukumbuke hata kama tumegeuza tumekuwa watoto wa Mungu, kuna kanuni. Soma neno la Mungu kwa mwombaji, jua namna ya kutoa sadaka zako. Kwenye mambo ya sadaka na nafasi leo hatuna, tutaziongea kesho zaidi, ili uone vile Mungu hufanya kazi na watu ambao wanatembea na kanuni zake. Sema amina. Simama na miguu yako tu pale ulipo. Inua tu mikono yako juu. Nataka moyoni mwako tu Mungu akusaidie. Kuna neema naomba Mungu aiachilie juu yako, ili siwe tu ni kwamba unasikia, lakini kulete matokeo. Mungu anasema neno lake ataliachilia bure, lazima litatimiza makusudi yake. Hata kama shetani kuna mahali amekonea, kuna mahali amekufunga, kuna mahali amekuzuilia, lakini the more unapoendelea kujitambua, lazima aachilie chochote ambacho ameharibu kwenye maisha yako, lazima Mungu akitengeneze upya. Hata kama amekupiga na magonjwa, hata kama amekupiga na utasa, hata kama kuna aina yote ya mateso ambayo shetani ameweka juu yako, na kuna maadui wamekutesa, Kwa hii semina kabla haijaisha, Mungu atafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida.
Yes. Amina.
Kuna watu watafanya vitu ambavyo hawakuanza kuvifanya.
Ndio.
Kuna watu ambao watafanya biashara ambazo hawajawahi kuzifikiria tangu wazaliwe.
Kweli.
Mungu atakupa plani ya kufanya mambo, maana akili yako itabadilishwa, itakuwa ya kiungu kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Kwa jina la Yesu.
Mungu atakupa kibali, Mungu atakupa neema kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Amina.
Na roho yoyote ambayo haitokani na Mungu maishani mwako lazima iachane na wewe.
Aha. Jina la Yesu.
Kama kwamba unajua kuna mahali panakutesa, amini, unafunguliwa saa hii kwa jina la Yesu, na hakuna chochote ambacho kitakugusa, hakuna chochote ambacho kitakuumiza tena.
Ndio. Hallelujah. Yes. Ndio.
Biblia inasema kwamba utakuwa mbali na kuonewa.
Ndio.
Mungu atakuondolea jina la aibu, atakuvika jina la sifa kwa jina la Yesu.
Oho. Oho. Oho.
Waliokuonea wataona umesonga mbele.
Oho.
Nyumbani kwenu kulikuwa uwezo, utaanza kuweza kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Naona Mungu akiinua taifa lake hapa, taifa lenye mamlaka, taifa lenye nguvu, taifa litakalotawala.
Amina. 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 Amina.
Hapa kuna jeshi kubwa, litabadilisha mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Amina. Amina. Amina.
Hakuna mchawi wala mganga atakayesimama mbele yako.
Ndio. Amen.
Magonjwa yaliyokutamia lazima yakuachilie kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Jina la Yesu.
Nguvu za giza za kiuchawi lazima zikuachilie.
Ndio.
Mungu ataachilia mwangaza wake juu yako, juu yako sasa.
Jina la Yesu. Ndio.
Neema Mungu inaachia juu yako.
Ndio.
Sema Bwana Yesu, asante Yesu kwa kuendelea kunifinyanga na kunitengeneza upya kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Asante Yesu. Kuendelea kunifinyanga kunitengeneza Jina.